Wanafunzi walimuuliza Yesu Kristo, wakamuuliza namna gani tunaweza kuomba. Amen. Na Kristo akafanya, Kristo akawafunza jinsi ya kuomba. Na hawa ni watu ambao walikuwa ni Wayahudi na walikuwa wanajua kuomba, walikuwa tayari wanaomba, lakini wakauliza Kristo namna gani tunaweza kuomba. Haleluya. Na tutafunga Biblia yetu katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya pili mstari wa kwanza. Maandiko nasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Haleluya. Tunaweza keti. Maandiko nasema hivi: basi kabla ya mambo yote nataka maombi na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Sasa ningeomba Bishop atusomee kwa ile version ya Biblia yake kama nasema nini. Yes.
Inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Haleluya. Lakini kwa Kifaransa inasema hivi, ama kwa Kiingereza. Ukisoma kwa Kiingereza maandiko nasema hivi, inasema kabla yote naomba inasema naomba sala na maombi na maombezi na shukrani ifanyike juu ya watu wote. Hii inaongea juu ya maneno ine. Amen. Inaongea kwanza juu ya maombi, kisha inaongea juu ya sala, kisha inaongea juu ya inaongea juu ya maombezi, na kisha inaongea juu ya shukrani. Haleluya. Inaongea juu ya vitu vinne. Na inasema kwanza kabla ya yote maombi ifanyike. Haleluya. Inamaanisha kabla ya kila kitu yote, kitu ya kwanza inatakiwa kufanyika katika kanisa ni maombi kwanza. Kabla ya kutafakari neno la Mungu, kabla ya kila kitu yote ni maombi kwanza. Haleluya. Yaani kitu ya kwanza ama foundation, msingi ya kanisa ni nini? Ni maombi kwanza. Na nitafasiria nini njoo maombi juu uelewe maana ya kweli ya nini ya maombi. Haleluya. Juu haiko ya maana kukuwa unaomba lakini auelewe maombi ni nini. Haleluya. Sasa andiko inaongea juu ya mambo hii, inaongea juu ya kabla ya yote maombi, kisha inaongea juu ya sala, kisha inaongea juu ya maombezi, na inaongea juu ya shukrani. Haleluya. Sasa kikawaida yenye tunaitaka shie maombi, sasa tunakia tunaomba ama prière, njo Biblia inaita sa vile sala. Haleluya. Sala ni nini? Sala ni kukuja mbele ya Mungu sababu ya mahitaji fulani. Uko na shida fulani, alafu unakuja mbele za Mungu ili Mungu atatue shida fulani yenye uko nayo. Unaweza kuwa uko na shida ya kipesa ama kazi ama uko mgonjwa. Unakuja mbele za Mungu juu Mungu ajibie mahitaji yako fulani. Ile ndio sala. Haleluya. Ama supplication mkifaransa, supplication. Kisha supplication kunakuwa maombezi. Maombezi ni intercession ama kukuja mbele za Mungu kwa nafasi ya mwingine mtu. Haleluya. Yaani mtu iko na shida fulani, mtu ni mgonjwa, alafu unakuja mbele za Mungu ili kwamba Mungu afanye nini? Asaidie mtu fulani. Yaani unakia intercede ama unakuja simama mbele za Mungu kwa nafasi ya mtu mwingine. Ndio maombezi. Na sisi wote tunajua iko tu sa vile rappel. Amen. Haleluya. Kisha kunakuwa shukrani. Shukrani ni kufanya nini? Ni kushukuru Mungu, ni kuja mbele za Mungu na kumshukuru juu ya mambo makubwa yenyewe alifanya, ama kumshukuru juu ya mambo makubwa hata yenye hayafanya, yenyewe unaamini kwamba atafanya. Haleluya. Ndio shukrani. Haleluya.
Sasa maombi ni nini? Ile ndio swali sasa. Haleluya. Tunaelewa sala. Sala ni kukuja mbele za Mungu sababu uko na mahitaji fulani. Na tunaelewa pia maombezi ni kukia intercede, unasimama mbele za Mungu kuna nafasi ya mtu mwingine. Na shukrani tunaelewa pia kwamba ni kukuja kumshukuru Mungu juu ya mambo makubwa yenye alifanya ndani ya maisha yako, ama juu ya mambo fulani yenye uko naamini kwamba atatenda. Haleluya. Haleluya. Sasa maombi ni nini? Sasa maombi ni nini? Sababu maandiko yanasema kwamba maombi na sala na maombezi na shukrani ifanyike juu ya nini? Juu ya watu wote. Tumepana maana ya vitu vitatu, lakini kuna baki kitu kimoja yenyewe tutaongea leo juu tuelewe nini njo maombi. Haleluya. Sasa maombi ni nini? Maombi, kusema kweli, sala haiko maombi. Haleluya. Sala haiko maombi na maombezi haiko maombi na shukrani haiko maombi. Lakini sala, shukrani na maombezi inapitikanaka ndani ya maombi. Haleluya. Sasa maombi ni nini? Maombi ni uhusiano ama relation intime yenye tuko na Mungu. Haleluya. Unajua shabaha yenye Mungu, yenye iliacha Mungu anamtuma Yesu Kristo kwa hii dunia ni nini? Ni ili kwamba tuwe na ushirika na Mungu. Tuwe na ushirika tu, yani tuwe na relation personnelle, ushirika wa kipekee na nini? Na Mungu. Haleluya. Sasa maombi ni nini? Ni ushirika kwanza yenye tuko nayo na Mungu, yani relation personnelle, ile communion yenye tuko nayo na Mungu njo maombi. Haleluya. Na juu nikupatie juu leo mzuri nitakupatia mfano. Juu unakuwa confused sasa, unajiuliza ai namna gani sasa? Haleluya. Sasa kitu yenye inaweza tupatia kabisa mfano ya nani ya communion ama ushirika ni nini? Ni ndoa. Haleluya. Unajua ndani ya ndoa mnakuwaka ile relationship, yani kwa uhusiano ya bibi na nini? Na bwana. Haleluya. Na kitu ya kwanza yenye bibi na bwana banajengaka ni nini? Ni uhusiano kwanza. Wanajenga kwanza relation. Ndio nasemaka niko na relation na huyu binti ama uko fiancé, uko na relationship. Haleluya. Sasa mundoa kitu ya kwanza, kitu ya maana yenye maana ya kweli ya ndoa ni uhusiano. Hakuna ndoa bila nini? Bila uhusiano, si vile? Haleluya. Lakini sasa mule mwa ile uhusiano ama mwa ile ndoa muko activités za mingi zinapitikanaka mule ndani. Haleluya. Mule mundoa muko activités za mingi zinapitikanaka ndani. Kwa mfano bibi anaweza kuwa iko na shida fulani. Anaweza kuwa iko na shida fulani na anafanya nini? Anaambia bwana yake, anamwambia nywele zangu kwa mfano zinafanya nini? Zinaharibika, si vile? Na ile saa anafanya nini? Ile saa anapelekea bwana yake nini? Anampatia saa vile supplication, saa vile sala. Amen. Na kisha Bwana anamjibia. Bwana anamjibia juu ya nini? Juu biko katika uhusiano. Haleluya. Juu biko katika uhusiano, Bwana anafanya nini? Anamjibia. Na mule katika ndoa mko mtoto, Mungu aliwabariki katika ndoa, Mungu amebariki na watoto, na mtoto anaweza pata shida fulani, na bibi anakuja mbele ya Bwana, anafanya nini? Anaambia bwana yake, anaambia mtoto wetu yuko na shida fulani, anahitaji pesa ya masomo. Bwana anafanya nini? Maana bibi anakuja anakesa mwenyewe ana intercede kuna nafasi ya nini? Ya ule mtoto. Haleluya. Haleluya. Na wakati Bwana iko anajibia mahitaji ya bibi ama ya mtoto, kutakuwa ile wanaita nini? Shukrani. Haleluya. Bibi atasema asante, anashukuru bwanake. Haleluya. Na sana mshukuru, ile inakuwa sasa vile ni shukrani. Haleluya. Yaani kitu ya kwanza ni nini? Ni uhusiano kwanza. Haleluya.
Uhusiano kwanza, kisha katika ile uhusiano kuko mambo mengi yenye inafanya nini, yenye inapitika ndani ya ile uhusiano. Haleluya. Na ile ndio maana ya nini? Ya maombi. Haleluya. Ndio maana sasa shida ya mkubwa ni nini? Ni shida tunakuwa nayo ya mkubwa ni kuomba bila nini? Bila uhusiano. Haleluya. Unakuwa unasogelea Mungu lakini hauna uhusiano naye. Haleluya. Bo, acha nipane mfano tu katika ndoa. Kwa mfano tu, mko katika ndoa, lakini shabaha yenu ya mkubwa ya ndoa tu mnakutanaka saa kuko shida fulani. Mko katika ndoa lakini mnakutanaka tu saa, yani kama bibi iko na hitaji fulani, njoo anafanya nini? Njoo anapigia nini? Bwana. Hakuna maongezi, hakuna ingine kitu anaongeaka. Yani tu ni wakati anapata shida njoo anaambia Bwana hivi na hivi na hivi, niko na shida fulani, nisukumie pesa. Unajua ndoa ikikuwa vile, yani ile ndoa iko na nini? Iko na shida. Haleluya. Haleluya. Ya ndoa ikikuwa tu ndoa yenyewe, ama unakuwa mahusiano ya mtu mwenyewe tu, yeye anakuhitaji tu saa yenyewe iko na shida fulani. Haleluya. Sasa inaomba tuelewe kwanza, tuelewe kama maombi kwanza, maombi. Kufuatana na gisi mimi naelewa, maombi kwanza ni uhusiano yenye tuko nao na Mungu, na Mungu yeye kitu yenye inabariki Mungu sana. Yaani besoin ya Mungu yeye katika ile uhusiano kwanza ni maombi. Haleluya. Mimi nakosa nifasirie namna gani? Unajua Mungu yeye hata kuombaka kitu. Haleluya. Mungu yeye hata kuombaka umpatie kitu, Mungu anaenea, anatosheka katika kila kitu yote. Haleluya. Lakini kitu yenye Mungu naye besoin ya Mungu sasa yeye ni kukuwa na relation na wewe. Haleluya. Yaani besoin ya Mungu yeye, hitaji ya Mungu ni nini? Ni akuwe na uhusiano na wewe. Haleluya. Mungu akishakuwa na uhusiano na wewe, na kama unamize kwa ile uhusiano, unamupermettre, unamruhusu akuwe na uhusiano na wewe, bile vitu vingine vyote utaanza, maana majibu ya mahitaji yako utakuwa naipokea kirahisi. Haleluya. Lakini shida yetu ni nini? Ni kwamba tunakimbilia sana, tunakiaka tu kwa Mungu sasa uko na shida, lakini aumize kwa relation. Napana mfano juu niko mwanaume, na mwanaume kama unapenda mtu, amen, kama kweli kweli unapenda mtu, unakuwa tayari kumpatia kila kitu. Kila kitu kabisa. Haleluya. Lakini kabisa mtu mwenye anapenda, anapendaka naye apendewe pia. Haleluya. Mtu alikwambia sasa mimi nakupenda, kama haunipendi lakini tumie mimi nakupenda hata hautanipenda, jua kwamba huyu mtu atachoka tu, atafika fasi fulani, kiwango fulani yenyewe anachoka. Haleluya. Kitu yenyewe inaachaka tunapenda ni sababu tuko na hitaji ya upendo. Amen. Haleluya. Sasa kama Mungu alitupendaka ni juu ya nini? Juu Mungu iko na ile besoin ya upendo wetu. Haleluya. Yaani Mungu kwanza iko na besoin ya relation na shie. Sasa vile mwanaume sana nenda tafuta binzi, unakuwa uko na ile hitaji na kitu ya mkubwa yenye mwanaume kweli kweli mwenye iko necessaire anatafuta kwa mwanamke inakuwa ni relation kwanza. Haleluya. Yaani ajenge kwanza uhusiano naye, ampatie akili yake, amuoneshe plani yake na ule mtu aweze kumkubali gisi iko. Haleluya. Akisha kumkubali gisi iko, ndio sasa ile mahitaji anaweza muomba, au niko na hitaji fulani, atampatia juu ya nini? Ndio anajua tayari wamefanya nini, wako na uhusiano mzuri. Haleluya. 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 So leo tunaelewa kwamba, mimi naona muda wetu tunabaki na dakika 5. Haleluya. Leo tunaelewa kwamba maombi ni nini? Ni uhusiano. Haleluya. Uhusiano yenye tuko nao na Mungu, intimite yenye tuko nao na nini? Na Mungu. Haleluya. Alafu ukijaribu kujenga uhusiano na Mungu, Ukijaribu tu kujenga uhusiano na Mungu juu ya mahitaji, wewe yani unakiaka tu mbele ya Mungu juu uko na besoin ya mahitaji fulani, ulipata shida fulani ama maombezi, unakuwa tayari uko napoteza shabaha ya kweli ya nini? Ya maombi. Haleluya. Haleluya. Yaani ndapana mfano. Unajua kwamba katika kitabu kia Mwanzo tunaona kwamba Mungu alikuwa anamtembelea Adamu kila siku. Amen. Yaani Adamu na Mungu walikuwa na uhusiano. Walikuwa na uhusiano. Na kitu ya kushangaza utaona kwamba Adamu hakukuwa na hitaji fulani. Haleluya. Adamu alikuwa iko buchi kwanza. Yaani hakuwa na hitaji ya nguo. Ndio maandiko nasema alikuwa buchi. Hakuwa na besoin ya nini? Ya nguo. Bo, ya pili tunajua kisi Adamu alifanya nini? Alikuwa na chakula ilikuwa tayari. Amen. Yaani Mungu sasa aliumba Adamu, aliwezaka umba kwanza vitu vyenye Adamu atakuwa anakula. Haleluya. No, Mungu aliumbaka Adamu na asha pourvoir kila kitu yote, anajua mimi naumba huyu mtu atahitaji hiki na hiki na hiki na hiki. Amen. So Adamu yeye hakukuwa na nini na besoin fulani asi atakuwa mbele ya Mungu anasema Mungu nipe chakula leo. Amen. Haikukuwaka. Jua alikuwa anakula tu matunda, matunda iko pale, kila kitu yote iko pale. Sasa sipoze leo Mungu anatosha mahitaji yako yote. Anakupatia pesa huko una kila kitu, hauna hitaji. Vyote wenyewe unaomba unaipokea, si vile? Maki hautaomba tena. Kama unakiaka omba Mungu tu juu ya mahitaji, Mungu akikujibia mahitaji yako yote, ndio kusema maombi yako inaishia pale. Amen. Haleluya. Kama unakiaka tu juu ya mahitaji, Mungu anakupa kila kitu yote, oh, maombi inaisha leo. Haleluya. Lakini kama unaelewa jinsi maombi ni uhusiano kwanza, maombi haitaisha. Haleluya. Haleluya. Kama unaelewa kama maombi ni uhusiano, au kuna kia kwa Mungu juu ya intérêt fulani, lakini unakuya tu juu Mungu ni Mungu. Haleluya. Utaendelea kuomba hata uko katika shida, hata uko na kila kitu, maombi inafaa nini? Inaendelea. Haleluya. Na ile njoo msingi na njoo kitu ya kwanza yenye Mungu anapenda tuelewe katika maombi ni kwamba kitu ya kwanza ni relation. Haleluya. Hivi vitu yote venye tunahitaji vitakuwa nyuma. Haleluya. Kama maandiko nasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu, lakini hivi vyote vitakufuata. Ile mimi nakugarantia hayo. Haleluya. Kama unatia relation ya Mungu kwanza, unamize kwa relation ya Mungu kwanza, una focus kwa uhusiano wako na intimité yako na Mungu, mahitaji kila kitu yote utakuwa nakutana muda ya mingi au ipitize katika mahitaji. Haleluya. Unajua kuambia Mungu tu say, oh Lord, I love you, mimi nakupenda. Ile ni maombi ya mkubwa sana. Amen. Unajua mwanamke sana anambia Bwana, anamwambia mimi nakupenda. Unajua Bwana anaweza kupatia kila kitu yote juu ya ile tu. Amen. So anambia, oh chérie, je t'aime. Ah. Wow, mimi nakupatia kila kitu. Amen. Kila kitu yenye niko naenda, hauta ayombe tena uniambie hivi na hivi. Juu mimi najua kwamba huyu mtu ananipenda na mimi nampenda. Haleluya. So Mungu abariki leo. Acha tusimame tuombe.
God's time.